Mtetezi wa haki za kibinadamu Boniface Mwangi amewachiliwa kwa dhamana ya kibinafsi ya shilingi milioni 1 baada ya kupinga mashtaka ya kumiliki silaha bila leseni kinyume cha sheria. Hakimu mkuu wa mahakama ya Kahawa Gideon Kiage Ondega Oenga aliamuru Mwangi asikamatwe katika mazingira ya mahakama ama nje kuhusiana na kesi inayomkabili ya umiliki wa silaha vikiwemo vitoza machozi na risasi. Laban Shaban anaarifu.
Hatimaye mwanaharakati Boniface Mwangi aliwasilishwa kotini Kahawa mbele ya hakimu mkuu Gideon Kiage Oenga. Hii ni baada ya kutupwa korokoroni alipolala siku mbili. Mtetezi huyu wa haki alipinga mashtaka ya kumiliki silaha bila leseni kulingana na sheria za nchi. Msako afisini kwake na nyumbani Jumamosi iliyopita unasemekana kufichua vitoza machozi na risasi.
The accused person may be set at liberty upon securing a personal bond of 1 million shillings with one surety of a similar amount.
Mawakili wakiongozwa na wakili mkuu Martha Karua waliomba mahakama imhamishe hadi mahakama ya Milimani Nairobi, wakisema mashtaka aliyosomewa hayakuwa ya ugaidi. Kesi itasikizwa tena Agosti tarehe 21 ili koti itoe mwelekeo zaidi.
We go as per the rules, and the rules are clear on what to do if the case is to be transferred. So please pursue that avenue. I will put your sentiments on record with the direction that the parties to formally make that application.
Baada ya kuachiliwa, Mwangi aliungana tena na familia na marafiki. Mwanaharakati huyu aliendeleza cheche dhidi ya serikali.
What they want to do is break my spirit, but you cannot break my spirit. The only way you're going to break me is if you kill me. But even if I die, I'm not, ideas don't die.
Mkewe Boniface Mwangi, Njeri Mwangi, akiongozwa na mawakili na watetezi wa haki, walifurahia kuachiliwa kwake.
The surety is just means that if Boniface fails to come to court, then we would be forced to pay that money. So it's just a guarantee that we will make sure, because if he doesn't come, then we will be charged with that.
The courts have pronounced themselves that activists are not terrorists. They couldn't even somehow come up with even the simplest of charges related to terrorism.
Upande wa utetezi unalenga kuwasilisha ombi kotini kutaka kumsaili mkurugenzi wa idara ya ujasusi wa jinai Amin Mohamed kwa kuchapisha madai yanayomsawiri Boniface kuwa mshukiwa wa ugaidi kufungamana na matukio machafu ya maandamano ya Juni 25.
If it is not going to be pulled down within today, we are going to take personal actions against Amin himself. There is no one who is above the law.
Kesi hii imeibua mjadala mkali, cheche na mihemko jinsi serikali inatumia sheria za kukabili ugaidi, ikisemekana kwamba inatumika kuzima sauti za wapinzani. Laban Shaban, NTV.